Mama kunaomba msamaha.
Mimi, hebu niangalie.
Yeah? Eh.
Mimi
Wewe zunguka tu hapo,
Sawa.
nijivute.
ringa.
Ulishindwa na kwenda
Ringa kabisa.
Unaona daktari sis?
kutoka US.
Si unajua daktari?
Wacha daktari huyo akuje.
Eh, namjua.
Si unajua daktari vizuri?
Wacha akuje, mpigeni
Eh.
Daktari ndiye atafanya kila kitu.
akuje kwani ni kesho?
Saa hii unaona anaongea
Queen.
Akuje saa hii.
tu, anajifanya mjanja.
Queen sasa sina words. Unasikia?
Jifanye mjanja.
Lakini daktari ndiye ataamua kila kitu. Unajua mimi nimemkatiza mara mingi hapo sasa kusikia.
Wewe.
Unasikia? Eh?
Hey, babe, Sally, wait.
Zangu
Arudishe mali.
Kiwete, fanya aje?
arudishe.
Weka tu kwa wheelchair.
Enda na yeye kwenye mtaenda.
Lakini huyu hii mali sikuachi.
Tusi tu brother yangu kiwete.
Sikuachi na kuambia.
My good people, hope you're doing amazing. Welcome back to this beautiful YouTube channel. Make sure you like, comment and subscribe and share whatever. So guys, tuko hapa na Walter and kumekuwa na vurugu sana, ameumia and I'm sorry on behalf of mom. Juu tumefanya hizi vitu na mom. Tulikuwa tumesema, si ati tulikuwa tumeplan kuja upigwe. Mama alikuwa anataka kuongea na Sally but Sally alikuja akiwa ameanza vita. But me the moment niliongea na Sally aliniambia ako yeah, calm, ako cool, ataongea na wewe vizuri. So juu imeshindikana side yake, we kitu utaniambia ni vitu zenye umeinvest na huyo msichana, twende tuzichukue juu hiyo ndo kitu mama anataka. Na hii mkutano bado umeniambia kuna watu ni expect wakuje, sijui ni kina nani hao.
Nilikuwa na expect baby mama akuja. So anytime from now atakuwa ashakuja.
Ulikuwa ushamwambia mahali tutapatana?
Eh, huyo ndio guest nilikuwa nangojea akuje.
Ama ndo wale wanakuja huko?
Alikuwa kuja na mtoto.
Ndo hawa.
Eh, alikuwa anakuja na mtoto.
Ndo hawa.
Eh, ndio.
Ah, babe. Kwani tena mimi nilikuwa nafikiria tunakuja out. Kwani tena tunakuja kwa huyu kiwete babe?
Eh, cheki mind talk yako. Mimi nikiwete mse.
Mind talk yako umesahau tena juzi umekuja kwangu, umenivuruga tena sasa hivi babe wangu anafikiria tunakuja out, nakuja na kupata tena hapa.
Yaani wewe ni vurugu, mnapenda vurugu.
Babe, hizi ni gani tena?
Kwani hatukuwa tumemaliza history na kamera?
Ni kiwete juu alikufanyia kazi ukapata mwanamke wa kukuweka.
Mi bibi yangu ndiye alinifanyia kazi. Madhe mimi sijui nini unaongea ukiniambia mambo ya huyu.
Ndio akakuwa kiwete alikufanyia kazi.
Hmm?
Hata
Upate mwanamke kama huyu ako na pesa ya huyu ya kukuweka kwa nyumba.
Yaani Lucy, tuliongea naye vizuri ukasema utakam na tunataka tusort story ya mtoto na ukaniambia nikuje na mtoto, si ndio?
Kijana, hujawacha madharau.
Yes.
Huyo mchokoro umetoka naye wapi?
Kwanza hata before ulize chokora nimetoana wapi? Leo kwani tena kuna kamera hapa? Si tulisema tunapatana.
Si story na kamera. Wewe umeona kamera hapa?
Na mtoto wako wapi?
Huyu anafanya nini
Juu nimesikia unakuja na mtoto.
Okay. Queen anafanya kazi yake na hiyo ndio kazi nimemwandika afanye.
Eh.
Sawa. Na Queen anangoja kuona mtoto.
Hapo siku hizi kuna wafanyikazi. Mtoto
Na reason ya
Mtoto wapi?
namtolea wapi? Mtoto namtolea wapi?
Mtoto brother yangu.
silikwambia unaleta okay.
Mtoto hayuko. Mtoto kwanza, mtoto wangu hawezi kuja aone babake mwenye na claim babake ni kiwete.
Oh, babake ni kiwete.
Atakuwa ya traumatized.
Tulia kwanza, babake ni kiwete. Tukiwa na wewe kitando ulikuwa unajua mimi ni kiwete.
Hiyo ni hiyo time.
Yeah?
Hata akiwa kiwete, damu tu ni untu ndio baba yake.
Eh.
Hakuna mtu mwingine.
Na umeniambia vizuri unakuja na mtu.
Hapana, hiyo haiwezekani.
Tuliongea naye vizuri Queen. Au kuna unajua tunaendelea hapo story ya guest wangu. Nilikwambia na expect baby mama akuje na ameniambia leo anakuja kuniletea mtoto. Mimi instead ya kuniletea mtoto, ananiletea mtoto ameweka. Unaona ujinga inakuwa kwa hii dunia.
Huyu ndo mtoto ameleta.
Madharau, ako na sana madharau.
Huyu ndio mtoto amekuja kuleta, si ndio?
Wewe mtoto amewekwa, wewe ndio umeniweka.
Tulieni, tulieni mamu. Wewe kwanza tulia.
Wewe ndio umeniweka.
Tulia, tulia.
Kijana, hujapata mwanamke mwingine ako na
Tulia usiharibu
Madhe
pesa kama huyu wa kukuweka.
kesi ya pesa.
usiniongeleshe, madhe usiniongeleshe juu mimi
Na usiongeleshe mama yangu vile unataka.
Umesahau.
Ama mtoto wako ashakuwa mkubwa kabebi.
Hata nilifikiria ulichukua mwana.
Okay, huyu ndio mtoto wangu ashakuwa mkubwa.
Ndo daddy.
Huyu si kabebi, huyu si mtoto wake.
Eh.
Huyu ni mtu wangu.
Eh. Huyu mtu wako.
umesikia mimi ni mtu wake.
Mtu wako umewekwa, wewe ni mtoto.
Mimi ni mtu wake. Mimi ni mtu wake.
Wewe uko around. Sasa siwezi kaa bila mtu ati juu yako
Yaani
Sasa
anatafuta pesa.
madam, hata uko ashamed na unasema tu vizuri na
Mbona? Mbona nikuwe ashamed?
Uko na pesa mingi za huyu.
unakuja hata na huyu mjamaa.
Mbona sasa?
Ukaweka ule.
sasa huyu ndio mtoto ulikuwa unaniletea.
Anamlipia nyumba.
Ah, mtoto yuko karibu. Mtoto hawezi kuja aone
Queen.
Mbona basi umekuja?
baba yake.
Queen.
Aone baba.
Surely.
Queen.
Nimekuja juu mimi
Yes.
Umeona shida sasa?
nilikuwa nadhani anataka kunipea pesa zingine.
Yeah.
Amekujia nini basi kama huyu
Nilikuwa
Ako,
si mtoto?
invest.
okay, umekujia nini kama si mtoto?
Mimi nilikuwa nadhani hata tunakuja niambie unataka kuniongeza pesa.
Sitoke wapi?
Unaona sasa?
Oh.
Toke
Vitu
Sitoke wapi?
wapi?
kaa hizo. Sasa hizo stories zingine
Si niliacha kama nimemwambia mjipake na huyu mjue ni pesa za ngapi za huyu uko nazo.
Akuongeze pesa na unamuita kiwete. Na unamtusi.
Alafu kama ni mtoto uniletee nisike juu ni wa kijana yangu.
Unangoja pesa za brother yangu
Mtoto wako wapi?
Wewe ujipatie shughuli na wanaume
ikuje
Ha?
wako weka.
kusaidia na huyu
Sasa
Mtoto ni
jamaa umemweka na yeye
huyu ndio mtoto umeniletea, si ndio?
mtoto hawezi kuja.
hapa.
Mtoto hawezi kuja aone baba kiwete.
Queen. Ukikutana issue kama unaweza fanya aje kanu wewe?
Ulikuwa na pesa ulikuwa unajua ni kiwete.
Juu mimi nimeongea na yeye akaniambia vizuri, si nimekuambia na expect kuona mtoto wangu leo. Mpaka saa hii ndio yeye amefika, naletewa mtoto.
Wasichana.
Huyu ndio mtoto nimeletewa.
Mimi nakaa mtoto. Mimi na babe,
Kwanza
Si ameitisha mtoto amekuja
Wewe
babe hizi ni gani?
na wewe.
tulia,
Babe hizi ni gani?
wacha nikwambie.
Huyu mzee ananiita aje mtoto babe?
wachana na
Huyu mzee ukiweka ananiita aje mtoto?
Jaribu kumtunza wewe. Hebu si
Ukiweka ananiita aje mtoto? Mimi ni mtoto na niko na bibi.
tulia, tulia.
tulia bro.
Mimi ni mtoto na niko na bibi.
Bro, tulia.
Ah, Queen huyu. Queen madhe
Kwanza acha nikwambie, wewe
Tulia.
usinishike madhe. Oh, madhe huyu usinishike.
uko chini kama tumbo ya nyoka, uko chini sana.
Wewe unaniita mtoto aje?
Unawekwa aje Hapana, hapana,
Unaniita aje mtoto niko na bibi? Eh, babe, huyu hizi ndio ulikuwa unaniletea babe.
Hey,
Hatutaki vita, hatutaki vita.
Hakuna babe.
Si karibu mnichomea mtoto siku ingine.
Wacha kwanza, unajua tuko na
Wewe mwenyewe.
Uko na nguvu juu umepikiwa na pesa ya huyu.
muhenga hapa katikati yetu. Kaa chini kwanza.
Eh.
Mazee.
Wewe unajua hata kutafuta pesa.
Pesa gani? Huyu ako na pesa, mtu ako kwa wheelchair, madhi ako na pesa.
Uko na nguvu,
Unajua
Mtu ako kwa wheelchair ako na pesa.
umekula pesa ya huyu kijana. Ndio unaona uko na mistake, uko na mistake juu ya huyu kijana yako.
Unajuaje ka US? Unajuaje ka US alikuwa anaosha choo? Unajuaje ka US alikuwa anaosha choo?
Hata kama aliosha choo, aliosha choo ukashiba.
Eh? Unajuaje ka US alikuwa anafanya kazi ya kuosha choo madhi?
Ukashiba ukalala vizuri.
heri yeye, heri
Nikashiba, nimeshibishwa na bibi yangu.
Kwa nyumba ya two bedroom.
brother yangu kuliko wewe.
Nimeshibishwa na bibi yangu. Angalia, nimeshibishwa na bibi yangu.
Wewe hata unajua kutafuta pesa.
Mwanaume kuwekwa.
Angalia, angalia.
Kuwekwa.
Hizi nguo ni bibi yangu amenibaia.
Mwanaume wa kuwekwa.
Na wewe ni mwanaume na hata huna adabu
Ameniweka na nakula vizuri.
Mwanaume wa kuwekwa na mwanamke.
ukisema umewekwa.
Hey, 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 cheki.
Hauna adabu.
Angalia Lucy, Lucy.
Mnanitukania my baby boy.
Lucy.
Ana adabu hata kidogo.
Kaa chini huko.
Lucy.
Anajua hata kutafuta pesa.
Huyu ni baby boy.
Ajui,
Lucy.
Kaa chini mama.
haujui.
So Malio Lucy.
Wewe usiniongeleshe kwanza, ni mtoto mdogo.
Hata guswa na mtu.
Mama, najua ni madharau
Hakuna.
Kijana yangu hata guswa na
Usijaribu
nakupatia tu.
mtu.
kuguza madhe.
Kijana yangu hata guswa na mtu.
Mama
Eh?
Hautaguza brother yangu.
Najua
Mimi ni mtoto mdogo lakini nimekushinda na
Wewe
hata guswa na
akili.
chini utatafuta mtu
mtu.
Tafadhali.
wako kule pesa yake.
Tulia.
Eh.
Wewe bado hujatafuta mtu wako.
Umenona juu ya huyu pesa ya kijana yangu.
Umenona madhe,
Kama hiyo
Eh.
nakuambiaje? Wewe
Eh.
hakuna.
unasema ati huyu nimekula pesa ya kijana wako.
Mimi sikai, mimi siwezi kaa.
Wewe umewekwa na huyu.
Wewe unajua huyu tulitoana naye wapi? Unajua tulipatana naye wapi?
Sijui mlitoana na yeye mahali alitumiwa
Unajua tunakanga naye aje?
kwa banki akiwithdraw pesa ya huyu kijana yangu ndiye muende kwa nyumba mkakule na yeye.
Tafadhali.
Unakwanga naye akiwithdraw pesa ya kijana wako.
Najua ako nazo.
Unajua ako na pesa ya kijana wako.
Kuna sheria kijana.
Kuna sheria. Fuata hiyo sheria, pia sisi tuko na sheria.
Utafungwa uchoke wewe.
Pia sisi tuko na maloya wetu mama.
Eh.
Niongeleshe
Hakuna kitu mtatuambia.
Utafungwa uchoke.
Hakuna kitu mnatuambia mimi na
Eh.
Mam,
Utafungwa
bibi yangu.
wachana na yeye.
uchoke.
Hakuna.
Tukae hapa mam.
Mbona unapiga kelele?
Mam, tutulie.
Unayapu umewekwa alafu
Tutulie.
Sijakataa.
Si unaona vile anamsikasika?
Hawa watu wanakuja kutuharibia boma.
Kaa
Anaona kama atatoroka.
Hawa watu wanakuja
Nyamaza, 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 nyamaza.
Anaona kama atatoroka pesa sitoroke.
Kaa hapa mam.
Sana.
Eh?
Tulia mam.
Unaongea sana.
Anaona kama atatoroka.
Sasa wacha nikwambie.
Eh?
Unaona kwanza huyu angekuwa hata kwa hii kesi yetu. Wewe ungefaa ungoje utafute mtu wako pia ukule
Ni sister
Wacha
pesa.
yake, ni sister
nikwambie, ni
Kaa chini huko.
yake mpaka akuwekwa.
brother yangu.
We Lucy, Lucy,
Hakuna
Umesikia?
Ni sister ya
kitu kaa hiyo.
Lucy.
I have a say to say.
huyu. Eh. Eh.
Sawa.
Kwani hana haki?
Niko na sauti ya
Mimi hapo umeniona na
Ah, mam tulia, mam.
kuongea.
Mbona wewe
Mam.
Siwezi taka
hukuendea brother yako umweke badala ya kuweka
Mam tulia, mam tulieni.
brother
Kaa
kimwanaume?
Tulieni.
chini
yangu.
Ah, Lucy.
ya
Ah, mam tulia, mam tulia.
Sitaki, sitaki.
Mam sikia kwanza. Mam sikia.
Unaniambia nitulie na kijana na utauawa
Hiyo si vizuri.
Ah.
na huyu nini?
Hapana.
Sis kaa chini.
Hii giant itakuwa.
Lazima tuongee.
Sis kaa chini. Ah, mam kaa chini.
Umekula pesa yako imechoka.
Tuongee.
Mam kaa chini. Mam kaa chini.
Pesa naye nilishakula, haiwezi reverse.
Haya. Lucy.
Itakuwa reversed. Juu kuna sheria.
Lucy.
Haiwezi reverse.
Lucy.
Utai reverse.
Ongea haraka haraka, una waste time.
Lucy.
Utai reverse.
Ama pia
Nimeinvest sana mali mingi sana kwako.
Uende utafute mwanaume mwingine wa kukuweka upate pesa zingine.
Sawa. Zile apartments nataka apartments uliambia tulikuwa tunajenga tukiwa na wewe pamoja. Umesikia? Petrol station.
Wa
Umesikia? Mam, nakwambia kila kitu nimefanya nao mtu.
Mama endelea tu kushangaa.
kwa mfuko yako.
Yeah.
Utashangaa mpaka tumalize.
Petrol station. Aya, kuna kampani ya Tata.
Kijana yangu ni kuforwa kuforwa.
Hey.
Kampani ya Tata nataka kuitafuta, nataka uniambie pale ziko.
Kuforwa.
Umesikia?
Aha.
Shamba yetu tulibai mpaka ukanitumia picha ya title deeds, nataka zote unionyeshe.
Kai.
Umesikia? Na nilideposit 4.6 million Kenyan shillings kwa akaunti yako, ukaniambia story ya mtoto. Umesikia? So hizo zote nataka uniambie ziko wapi.
News flash. Unaizaje tu mado na una evidence? Hizo vitu zote nimeweka kwa jina yangu.
Oh, sina evidence. Queen.
Nimeweka kwa jina. Wewe
Evidence zote nita provide.
Evidence ile
ulituma pesa, sijakataa.
Umesikia?
itapatikana,
Sijakataa
Evidence zote niko
hiyo ndio
ulituma pesa.
nazo na tuta provide.
tutafuata.
Lakini hata ukiprovide evidence na vitu zote ziko kwa jina yangu tutafanya aje?
Na nasikia na uzuri ni
Tutadu?
Utalipa.
tuko kwa hii dunia.
Hiyo ni deni.
Utalipa.
Ai.
Unajua nini?
Utalipa kama deni.
Acha nikwambie kitu moja Queen.
Maybe kama nimekufa ndio nilipe.
Hapa umesikia?
Utalipa kama deni.
Unadhani
Juu
Si umesikia anasema
tutalipa?
sitalipa.
hakuna kitu chochote inaendelea.
Hatuwezi
Hakuna.
Daktari ndiye atafanya kila kitu.
achilia hivyo iende. Hatuwezi.
Daktari tu hapa ndatumia daktari.
Hakuna kitu nalipa. Ai, kwani huyo daktari ako na nini?
Daktari hata kama ndatoa nusu ya mali yangu nilipe daktari.
Huyo daktari anakaaje?
Hautafika mahali, lazima utarudisha.
Ai.
Utafanya kila kitu.
Kama
Utarudisha.
Hizo ni
msichana.
Na daktari ataleta kila kitu na daktari.
porojo. Hizo ni porojo mnaleta hapa.
Sijui nimuite kama msichana ama kama mwanamke.
Mume.
Wewe na wale wanabeba madawa na mifuko.
Ehe.
Wanaenda kuwekea watu kwa vinywaji, wanawafora.
Eh. Eh.
Wanalala hapo karibu wiki mzima, unawekea mtu dawa analala mahali kwa wiki mzima. Eh? Mnamfora mpaka nguo mpaka kasuruali ya ndani. Kuna tofauti yako na hawa wanawake wanafanya hiyo kazi.
Uzuri mi si wa wanawake juu mi sinanga hiyo.
Hao wanawake wanawekea watu
Sasa fanyaje Lucy?
Mimi napora pesa
kamoshene.
Lucy,
Eh.
pesa halali.
we na we
Kuna tofauti.
Pesa halali.
mtoto we siwezi kuita mwanaume.
Kama hizo vitu zote ziko kwako.
Wachana na huyu.
Eh?
Lakini hizo vitu lazima zirudi zote.
We na mtoto.
Eh.
Acha tu ajichoche hapo saa hii.
Unaona mam usijali.
Zote zitarudi.
Nitapigia daktari.
Hizo vitu zote. Eh?
Mpigie akuje hata saa hii.
Hizo vitu zote.
Kwani huyo daktari amebeba nini?
Nitapigia daktari.
Nikikufa kama sijapata haki, nitajua kifo
Kwani huyo daktari amebeba nini?
Umesikia?
imenichukua.
Unasikia nikitaja daktari?
Ah, mwambie akuje, mwambie
Sawa,
Sawa.
akuje.
atakuja.
Tuko ready.
Jichoche tu.
Lucy, utatamani kuniomba msamaha.
Tuko ready.
Danganye.
Nani?
Lucy, utaniamani kuniomba msamaha.
Jichoche. Haya.
Mimi. Hebu
Yeah?
Haya.
niangalie.
Wewe zunguka tu hapo,
Mimi nijikute.
Sawa.
ringa.
Ulishindwa na kwenda
Ringa kabisa.
Unaona
kuchotea damu ukiwa
Nijikute.
daktari sis?
US.
Eh.
Wacha daktari huyo
Si unajua daktari?
Eh, namjua.
akuje.
Si unajua daktari vizuri?
Wacha akuje, mpigeni
Eh.
Daktari ndiye atafanya kila kitu.
akuje kwani ni kesho?
Saa hii unaona anaongea
Queen.
Akuje saa hii.
tu, anajifanya mjanja.
Queen sasa sina words. Unasikia?
Jifanye mjanja.
Lakini daktari ndiye ataamua kila kitu.
Ati daktari ndio kusema.
Eh?
Ndio utajua
Mwambie akuje.
Juu ya pesa yako.
Wewe ni kama unange Honest Show.
Nikwambia. Kuforwa na hawa.
Ni kama ufuatiliange vitu za Honest Show.
Lakini
Wewe
Jengea hata mama nyumba.
hawezi akajisaidia. Badala ya kusaidia mtoto yake anasaidia mwanaume.
Eh?
Hiyo Honest
Eh, ujima na Honest Show.
Hata kuonyesha mtoto nini?
Eh.
Akuje, mimi niko
Ni sawa.
Kuonyesha
Mwanaume.
Wewe ndio unajifanya hapa na kifua.
Mimi ndio niko na kifua. Na huyu ndio mali yangu. Huyu naye sikuachi. Huyu sikuachi.
Hata sitaki story yake. Mimi nataka arudishie mali zangu.
Kiwete, fanyaje?
Arudishe.
Weka tu kwa wheelchair.
Enda na yeye kwenye mtaenda.
Lakini huyu hii mali sikuachi.
Tusi tu brother Kiwete.
Sikuachi nakwambia ukweli.
Lakini nakwambia mupende msipende, msema kweli. Eh? Msema kweli. Atakuja.
Kiwete, fanya aje?
Na anakuja.
Kiwete, kuja na huyo kuja na lawyer wako mama.
Ni sawa, ni sawa.
Mkuje na kila kitu. Mkuje na kila kitu.
Tutaona ni nani ako na nguvu.
Mkuje tu na kila kitu mama. Si hatuna shida.
Mama.
Si hatuna shida.
Acha nikwambie.
Mlifikiria ni ya mjinga mnakula.
Mkuje tu.
Mtajua hakuna ya mjinga hapa.
Ni sawa mama.
Acha nikwambie, tusi tu brother yangu sahi Kiwete.
Ni sawa mama.
Senye ataamua kuchukua mali yake yote, tuone utawekwa na nani. Utawekwa na nani?
Unaitia mtu kama anafungua macho.
Babe, beba watu wanakutishia.
Unafikiria
Ngoja tu.
Beba watu wanakutishia wasikuuzee uoga babe.
Kuja mtuambie.
Utajua.
Eh, unajua ni Queen?
Jifanyeni tu nyi sahi ndio mko na nguvu kutushinda.
Queen.
Tulia, tulia, Babe tulia.
Mtajua nani ako na nguvu kati ya sisi na nyinyi.
Hakuna kitu huyu Kiwete anaweza kuambia. Huyu Kiwete anaweza kuambia nini?
Queen.
Endeleeni kumdharau.
Hakuna kitu Kiwete anaweza kuambia babe.
Mtateseka nyi wenyewe.
Tulia babe.
Ngoja
Madhe tunawangoja.
Saa Utasema mtoto
Watateseka hao wenyewe.
Nani ataseka?
Nitazaa na yeye. Nitazaa na yeye. Hii tumbo itabeba mtoto wangu, itabeba watoto wangu.
Lakini angalia sana usizae kiwete.
Madhe nakwambia tu kweli hatuteseki.
Itabeba watoto wako na ujitumi, na ujitumi.
Hatuteseki ng'o, hatuteseki
Kwani wewe ni wa aina gani?
Usaidie hiyo kiwete na pesa ya kijana.
Hauteseki juu ya pesa zangu, si ndio?
Na hii tumbo lazima itabeba watoto wetu. Mkiangalia hivi.
Sawa.
Hakuna kitu yote tunachukua kitu yako.
Sisi tunangoja tu huyo daktari, mtarudisha kitu mko
Daktari.
Sawa.
nayo. Yote.
Sawa.
Daktari.
Daktari anakuja lini?
Yote.
Ndio tukue ready.
Wacha hivyo
Oh, daktari anakuja lini ndio mko ready?
Tumejipanga.
Eh?
Pia sisi tunakuja tumejipanga.
Sawa.
Unaona nini? Mnafikiria daktari ako mbali, si ndio?
Hayuko mbali.
Unaona daktari ako mbali?
Kuja.
Eh? Na mali yangu mtaleta zote.
Sote.
Akikuja pia
Na yeye ndio msema kweli. Mama,
Wacha nikwambie,
Ulete huyo mtoto.
akuje.
mpaka hata atafanya nijue huyo mtoto.
Utaleta ulete
Huyo mtoto nao huyo mtoto anaficha ficha kila siku huyo. Daktari ndio msema kweli.
Utalete ulete mtoto.
Akuje. Kwani daktari ni
Wacha nikuambie, huyu msichana anaona kama huyo daktari ni ati hakuna, utajua ujui, utajua huyo daktari.
Wacha akuje.
Huyo daktari ni sure bet, sure bet.
Unaona mkaribia karibia.
Juu mzae.
Tulia. Usifanye kitu unataka kufanya.
Madhe. Madhe.
Hakuna hapa kuleta vita tafadhali, tunaongea.
Unajua kijana wako- Kijana wako anajaribu kuheshimu, anajaribu kukosea heshima bibi yangu.
Hii ni nini?
Unisaidie kuzaa huyu kijana yangu.
Kijana wako anajaribu kukosea heshima bibi yangu.
Unaniambia kijana yangu.
Yaani wewe unaona?
Kijana wako anaongelesha bibi yangu hapa vibaya.
Unaona?
Ni wangu wako wako wapi?
Nilikuwa nimesimama.
Wako wako wapi?
Eh? Wangu ndio huyu. Wangu ndio huyu.
Huyu ni bibi yako.
Mtoto wako
Huyu ni bibi yangu ameniua.
Unamguza.
Eh, wako wako wapi kama huyu wangu?
Babe, acha ni deal na huyu mwanaume. Babe, niache tu.
Deal na yeye wa nini?
Anakwambia aje anakutia daktari nikuwa hapa.
Unajua-
Babe, niache ni deal na huyu mwanaume.
Utaitiwa daktari.
Na daktari ndio msema kweli.
Enda kabisa.
Babe, dakika moja tu.
Karibu mumuchome na maji nyinyi, alafu tena ukadada karibia. Hapa kuna nyama inanuka, unakaribia hapa kufanya nini?
Kasi bibi yangu mtoto wako akikuwa Nakwambia ukweli.
Kuna nyama inanuka hapa kijana.
Umeona hii kifua? Umeona hii kifua hii?
Kwa kaburi.
Unaona hii kifua?
Nakwambia tu.
Umeona hiyo kifua?
Mama, nakwambia ukweli. Huyu mtoto wako angekuwa kwa kiburi.
Usifanye kitu nataka nafikiri unataka kufanya.
Hata
Ukimsukuma
Wacha
Ndio nipatie heshima. Afadhali mimi nimezaa kiwete kuliko wewe ambaye hauna.
Tena kwa hizi vitu zenu.
Daktari anakuja.
Huyo daktari wenu kitu.
Ni sawa madhe.
Eh.
Msiniite kwa hizi vitu zenu tena.
Sawa, utajua ujui.
Msahau na nimeenda hizo pesa zenu.
Nakwambia.
Mtajua daktari ndio msema kweli.
Kadogo unaongea nini wewe?
Nikwambie, atapiga hivi magoti.
Unajua nini?
Unaona hivi
Unajua nini kuhusu familia?
Utaniomba msamaha. Sitakusikia.
Unajua nini?
Utakuwa unaniomba msamaha, sitakuwa nakusikia.
Wacha tungoje huyo daktari wenu mwenye mnaongea.
Sawa.
Kama nyinyi mmekunywa
Ona tu ni jokes. Nyinyi ndio mmekunywa hiyo bangi.
Nyinyi ndio mnalala mkikunywa bagi na madawa za kulevya.
Wacha akuje.
Ndio uweze kupora wanaume.
Mimi nakwambia, nakwambia madhe.
Ngoja.
Haya.
Sisi hata tunaenda juu mnatuwekea time.
Enda usaidie kachiwa kako kanaongea sana.
Hebu tuende. Lakini wewe jua wewe mzae.
Daktari akikuja
Endani. Watu nyinyi wote.
Wewe kiwete.
Mwanaume wa aina gani?
Wewe kiwete.
Nyinyi wote sisi tuma.
Tunakukujia.
Sawa.
Aina gani?
Na daktari.
Ngoja tu.
Tunakungoja.
Endeni kabisa. Sheria imfuate huko.
Eh? Sasa unasikia vile nakwambia Queen. Sasa hii eh? Vile watu wanaona vile naendelea kudhalilishwa, nimefikiria naletwa mtoto, kumbe naletewa mtoto mkubwa.
Haki, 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 haki. Sasa hii ni kisirani gani?
So mimi kitu naweza kuambia Queen,
Si umepitia kijana yangu.
mimi nimepitia mengi sana.
But wanasemanga
Hakina
From the airport until today bado
ukiwa yeah.
haki.
unapitia pitia juu ya hawa wanawake wako ulikuwa unaniambia vile wanakupenda.
Lakini wanasemanga hivi, juu tuko hii dunia lazima tuone mengi.
Sasa hiyo ni upendo?
Sasa hii kitu naweza kuambia kuishi kwingi ndio kuona
Kuishi kwingi kuona mengi, si ndio?
Ah.
mengi. Lakini sasa hii Queen,
Lakini yako ishakuwa moto.
Huh?
yeah, lakini Queen, sasa hii nimesoma.
But so far umesoma? Eh? Si umesoma mengi?
Lakini haiwezi enda hivyo.
Eh?
Usirudie tena.
Haiwezi enda hivyo juu sasa hivi naweza kuambia ni
Learn from here.
Sasa hizo vitu zote umehesabu. Eh? Kama ungeniambia mami, eh?
Haiwezi enda hivyo mam. Mam haiwezi enda hivyo.
Enda uinvest kwa hii na kwa hii na kwa hii.
Ah, mam, mam fanyaje?
Hata heri ungepea mam.
Si ungepata vitu zako zikiwa mahali mzuri na safe.
Ungepea tu mam.
Mbona hukufikiria kuinvest kupea mama afanye hizo vitu zote?
Eh. Hmm?
Mbona
What is this?
Watu learn kwa mistake zake.
Eh? Ulichukuliwa uchawi ama kulifanyika nini?
Ah, mam, kitu naweza kuambia ni mali yetu ienda mbali juu hata kama imechukuliwa mali, daktari ndo msema kweli.
Hmm?
So mam, huyo daktari naongelea kama unaonanga Honest Show, huyo daktari ndo msema kweli.
Mm.
ndo tunakuja na yeye?
Na uko na hakika hizo mali, hiyo mali yako itarudi kwa mkono yako.
Yeah. Tutakuja na yeye. Queen anajua hii.
Mali itakuja.
Queen mali itakuja.
Mm. Na warudishe kila kitu.
Unasikia?
Yeah.
Na mali yote itarudishwa.
Mimi naweza furahia kuliko uende umeenda nchi za wenyewe umefanyia
Lakini bro, uta learn from here. Madem, achana na wao.
Nakuja
wanawake nini kazi
Choose wisely.
Queen, nashinda nikipigwa, nashinda nikivurugwa
Usiwahi pea dem
alafu
juu tu mimi ni mnyonge.
pesa. Vitu zako, heri upe mamako akushikilie.
Ni sawa. Mimi nimelearn. But
So guys,
Akushikie.
Umesoma na yako.
wacha tufanye hivi, tuseme hivi, wacha daktari akuje, tutajua kama atakuwa amefika. Kama atakuwa amefika, mnajua pia daktari wetu hufanya kazi akiwa mbali, so tutampigia simu, atatupia way forward, atakuwa pamoja na sisi.
Mm.
So si tupatane in the next meeting. Thank you so much
Sawa sawa.
Sawa.
guys, and sasa sisi tuondoke tuende nyumbani, jua imekuwa kali, umepigwa, mambo mingi may happen, but sasa you need to rest until to meet daktari next time, si ndio?
Mm. Mm. Haki huyu kijana yangu amekipata. My God. Mm.
So guys, make sure you subscribe, like, comment and share. Nawapenda sana.